I love you too, mashabiki zangu, wasikilizaji wapendwa. Mara nyingine tena nimefunga bango langu hapa hapa, na hii ni kama dose every day kwa niaba ya wasiosoma kila siku. Sio kasema kaongea Kiingereza tujamuelewa. Hii ni kila siku. Jogoo la Uswahilini, jogoo la kike. Double T double E, mtoto wa mjini, Tete Mishuzi, nipo hapa. Leo nimekuja na stori nyingine kabambe, stori kali. Hii nataka iwe funzo kwa wanawake wengine watakaonisikiliza kwa makini. Sasa hivi wanawake huku Uswahilini kwetu wamekuwa kama wamemwagiwa mimaji yenye mikosi. Wanawake wanakuwa wanajitoa ufahamu, alafu wanaanza kulalamika kwamba wao hawaolewi, oh maisha magumu, sijui kimekwenda kimerudi, na wakati mambo mengine wanayataka wenyewe. Huku Uswahilini kwetu kuna wanawake wazuri mama, kama wamemwagwa na malaika, lakini hawana waume, hawana ndoa za kueleweka, hawana maisha ya kueleweka, na elimu hawana. Kulinga basi kuliko wajaa wanawake wa huku wanalinga, cha maana hamna. Sababu tu mi mzuri kama mzuri. Mwanamke heshima ya kwanza kuwa na mwanaume anaeleweka, tujue kwamba wewe una mwanaume anakutunza au wewe una ndoa ya maana, ndo sifa ya mwanamke ya kwanza. Sasa nataka niwape story, twende kwenye point. Mimi na shoga yangu huku Uswahilini. Shoga yangu huyu anaitwa Tuntufye. Tunamwitaga Tuntufye bin Chogo. Ana chogo ila mzuri, mshepu mshepu mama, kisura kibaby face, ana pua ya kitusi, utamwambia nini? Macho kama Jack makubwa hivi, mzuri kama nini, ila huyo dada analinga mfano wa yani anaringa mpaka anaboa, yani analinga utafikiria na maisha. Ukimfuatilia vizuri maisha yake, analala geto na wasichana wenzie. Kazi ya maana huku Uswahilini hana, mwanaume wa maana hana. Shughuli yake kubwa kujifanya anadanga tu kwenye baa za watu, kujidangisha dangisha, cha maana hamna. Siku ya siku aso mtu ana Mungu. Siku ya siku katika pita pita zake sasa, tena alikuwa hajajipula vizuri, kama ndo kajipula, yuko kawaida tu mwenyewe, unajua mazingira fanya mtaani mtaani, unaenda dukani kununua sukari robo yanavyokuwa. Tuntufye moja mbili, anaenda zake dukani, akakutana na jitu mkaka fulani wa kawaida tu alivyo alivyo, ukimwangalia lakini ni mkaka makamu, anaelekea kama kwenye ubaba, si ubaba, ila yani ni mwanaume fulani tu ambaye ametimia, ana miguu yake miwili, macho mawili, mikono miwili, ametimia mwanaume wa watu. Lakini mwanaume yule kutana naye akiwa anasukuma kokoteni yale anayobeba yale madumu yale ya maji ya lita 20 yale yanakuwa yanapangwa, anauza dumu moja jelo, kila nyumba maji dumu jelo. Kakutana naye yule baba, kumbe jasho linamtiririka, anasukuma lile kokoteni, anakolipeleka mimi na wewe hatujui. Akamuona Tuntufye, twiga ya uswahilini kwetu, macho yamemtoka baba watu, tamaa zimemjaa, akamsimamisha. Dada, habari za wewe? Samani, naomba tufanye tubadilishane mawasiliano, nipe namba zako nikupe namba zangu. Tuntufye akamtizama kutoka juu mpaka chini, akamtizama hivi, kweli mimi na uzuri huu nikakupe namba kikaragosi kama wewe ukaifanyie nini namba yangu? Tuntufye ana kawaida kutukana wanaume, alimtukana yule baba kutoka yeye mpaka makaburi ya kwao, japo hayajui. Alimaliza maneno, baba watu lilimshuka la kumshuka, akajisikia aibu wa kutukanwa barabarani, kamzalilisha vya kumzalilisha. Tuntufye huyo akachanganya mbaliga zake, huyo akaona huyu si mwanaume tena, na kumwambia leo siku nzima ushaniharibia, ushantia mikosi, nitakuwa sipati wanaume wa maana. Baba akaona isiwe tabu, nisamee mie nilokusimamisha nikakuomba namba, nisamee sana. Yule mzee akasukuma mkokoteni wake akaendelea na safari yake. Kumbe ule mkokoteni ule baba alikuwa anaupeleka nyumba moja ilikuwa ina msiba karibia na hapa mtaani kwetu. Alikuwa anapeleka ule mkokoteni kwamba ujirani mwema, yeye amejitolea kuwachotea maji. Maana nyumba yenye msiba bomba haina. Uswahilini huku nyumba zenye mabomba zinajulikana, za matajiri wachache sana, ikiwemo ya mwenyekiti. Basi yule baba akajitolea tu kwamba mimi ngoja nikachote maji kwenye dumu, nipeleke msibani, ujirani mwema. Ila si kwamba anafanya ile biashara. Na Tuntufye hamjui yule jamaa vizuri kiundani. Yeye kaishia kumtukana kisa kaomba namba za simu, kisa yeye mzuri.
Ikafika jioni, Tuntufye na kawaida ikishafika jioni lazima akoge sasa, ndo ajilipue, apendeze, abandike mikope, mikucha, kila kitu. Akatafute baa iliyochangamka, apite kudanga na uzuri wake aliokuwa nao. Bibi yule Tuntufye mpaka kwenye baa hiyo, ishafika jioni, kaenda kudanga. Kama kaida yake akifika anaagizaga maji, maana hela kuanzia bia hana. Anadanga vitu vya ovyo ovyo, hela yenyewe hana. Akaenda kaagiza maji, kaagiza na glass, kakata na pepesa pepesa macho. Atakayejitokeza ndo huyo huyo, awe mlinzi, mwokota makopo. Maana ukishamkuta mtu baa hujui anafanya kazi gani, unachanganyikiwa. Unamwona kila mwanaume mzuri hivyo, ukishakuwa baa ushavurugwa, unatafuta lolote linalokuwa ndo liwe. Tuntufye anapepesa pepesa kope zile, anakwambia anaangalia angalia kidogo. Hamad anaangalia mlangoni kwenye geti la kuingilia ile baa, anapita jamaa mmoja handsome boy, amependeza, amekula suti kama si milioni 1 basi milioni 2.5 ile suti, suti ya gharama. Jamaa ametupia kwanza, anatembea anazungusha funguo kwenye kidole namna hii, alafu ana simu tatu mkono wa kushoto. Jamaa amekula safa na ile kile ni silver au gold, yani amependeza, ndo linaingia. Alafu anavyotembea taratibu, unajua mwendo fulani kipesa pesa ule, wahudumu wote unajua ile style kwamba mko darasani alafu mnapiga kelele, kaingia mwalimu mkali inavyokuwa. Kwanza panatulia, baa nzima ikakaa kimya. Wakanyanyuka sasa wale wanaume ambao walikuwa wanakunywa kwa pesa zao, ila hawana shida na watu wanaoingia kudanga. Wakaanza kupiga kelele, tajiri, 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 kila mtu njoo kae hapa, njoo kae hapa, tajiri njoo hapa bwana, hujaonekana siku nyingi bwana, sijui ni nini. Unajua yale maneno yale ya kujifanya kwamba uonekane unamjua sana huyo mtu, unampamba vya kumpamba, unajimaliza, tajiri za siku, kumbe leo upo mtaani kwetu, tajiri ni nini, bosi, mkurugenzi, majina yote yake. Tuntufye anatoa macho, kila kipepesa kope akimwangalia vizuri ndo yule yule alikuwa anasukuma madumu. Kila akipepesa zile kope zake amwangalia vizuri, anamkuta ndo yule yule alikuwa anasukuma madumu. Sasa imekuwaje kavaa suti na yuko hapa kwenye baa fulani ya watu wenye hela zao? Macho yamemtoka Tuntufye, yaamini maji alikuwa yanamkaba akitaka kunywa yapiti. Ikabidi amuite yule mhudumu alomhudumia maji. Dada samani, njoo. Hivi unaweza ukaniambia yule mbaba aloingia hapa anaitwa nani? Macho yanatulii kama nani kibanda cha Tigo Pesa. Akaambiwa yule sasa ndo mwenye hiba. Ajagi mara kwa mara. Ukiacha hii anazo nyingine hizi tatu. Yaani kuna hii, kuna nyingine iko Mbezi Beach, kuna nyingine ipo Kigamboni, kuna nyingine iko Sinza. Tuntufye macho yalimtoka. Tuntufye alijilaumu kimoyomoyo, mimi na wewe hatukuwepo, lakini malaika yetu alikuwepo. Tuntufye aliumia, anatamani kutoa chozi, anatamani kumfuata, anatamani kumuomba msamaha, anatamani kupeleka namba ya simu, yaani anatamani kila kitu, kwa sababu ndo mwanaume alikuwa anamtaka yeye, lakini alivyomkuta mchana na jioni tofauti, kwa amejikuta anaumia, la kufanya lile hana. Mtoto wa watu, chogo lilimtamaa, anatamani avue wigi, anatamani alivae, anajiuliza nifanyeje? Sasa kilichotokea kati ya Tuntufye na yule bwana, mimi na wewe hatukuwepo, hatujui, lakini alivyonisimulia mimi story iliishia hapo hapo. Kwa hiyo na mimi sasa nataka niwape ushauri nyinyi wadada wa mjini na wa uswahilini kama huku kwetu, malingo hayafai. Sasa hivi wanaume wamekuwa na mambo mengi, yaani sasa hivi wanaume wamekuwa kama wamechanganyikiwa. Ukilinga kidogo anakula kona, atafuta mwanamke mwingine. Ukipiga chafi anakuacha, atafuta mwanamke mwingine. Kwa hiyo sasa hivi wanaume kilichotakiwa ni kucheza nao kamari. Yaani unapomtafuta mwanaume unayemtaka wewe, unaweza ukampata moja kwa moja. Kutokana na nini? Wanaume sasa hivi kwanza wao walivyoumbiwa maisha yao ni kutafuta. Mwanaume atafuta mpaka kifo chake. Yaani anapambana kile anakitafuta kifo chake mwenyewe. Mwanaume anatakiwa atafute hela, atafute sijui maisha, akutafutie nyumba, akutafutie wewe hela ya kula na ya kula yeye, akutafutie watoto. Yaani kila kitu yeye ameamua kutafuta. Ndio ndo laana aloambiwa yeye mwanaume atakiwa atafute mpaka anakufa na ajitafutie hela ya jeneza lake kabla hajafa mwanaume. Sasa wewe mwanamke unao ukijifanya na wewe kama hela, ukajifanya na wewe kama kifo chake, wataka na wewe utafute, utaishia kulaga bao. Yaani kama mwanamke unakuwa mambo yako chakwa.
Akikuita dada, mambo safi, mimi nimekupenda, nimekupenda pia, mambo yasiwe mengi. Mwanaume hataki kona kona, hataki mambo mengi. Wanaume sasa hivi wanataka vitu vya chap chap. Unapochezea kamari roho yako kwa mwanaume wetu, unapompata mwanaume unayemtaka wewe sasa. Lakini hivi hivi unamtaka kukutana naye barabarani lazima ukatesti zari. Kwa hiyo ingia ndani, jaribu mkuta na maisha gani, ndo haya nataka mimi au sio haya. Unakula naye show siku mitatu, ukiona huyu anifai, unapiga chini, unatongozwa na mwingine. Ndo maisha yalivyo, mpaka unakuja kulipata chaguo lako, umechoka hoi, lakini ndo ushalipata. Kuliko kujifanya unaringa unaangukia pabaya. Mimi nafikiri leo yangu ndo hayo, tumeelewana wanawake wenzangu wa Uswahilini. Hasa nataka mnipe comment. Je, wanawake wa mtaani kwenu ama uswahilini kwenu wana tabia kama za uswahilini kwetu? Hapo ndo tujue tutakaowaacha wakiwa wanaelelea bachelor ni kina nani, tukitoa sisi ambao wabaya afu tumeolewa. Poleni sana. Jogoo la kike, jogoo la uswahilini, mtoto wa mjini. Teto, usisahau kushare na kulike.